Wakati ulikuwa unatafuta kura, hakuna wajinga. Wajinga waliisha kitambo. Hata saa hii hakuna mjinga hata mmoja hapa Kenya, hakuna mjinga hata mmoja, kwa sababu vitu mingi unatuambia tunaona. Mwenye haoni, unajua unaweza kuwa na macho ambao huoni, unaweza kuwa na masikio lakini husikii. Lakini tunasema hakuna mjinga ambaye amebaki hapa Kenya vile ulikuwa unazunguka Kenya. Sisi tumetoseka na mambo yako ya kudanganya Wakenya kila siku. Hata ukileta pesa zako, hata ukileta na magunia, Wakenya wamekataa. Hakuna siku wanaweza kukupigia kura. Hakuna siku hata mkiungana na Raila Amolo Odinga. Wakati mnaungana na Raila Amolo Odinga, ikifika 2027 mtaenda nyinyi wote. Raila ataenda Bondo na wewe unaenda Sugoi. Hakuna mmoja anaweza baki kwa hiyo serikali. Mnatuchezea sana. Raila Amolo Odinga mzee, tunakupigania sana. Tulikuwa tunafikiria sisi kama wananchi unatutetea, kumbe unaenda kutengeneza mambo yako. Badala utetea wananchi, mambo yako ni kwenda kuungana na William Ruto na kudhulumu wananchi wa Kenya. Sisi hatutaki mambo kama hayo. Kama Wakenya tumekataa kuungana na William Ruto, unafaa utusikie. Si ati unatudharau. Sisi ndio tulikufanya tukakupatia kura, ukaibiwa kura zingine hizo 200 za juu hizo William Ruto aliongezewa. Sisi ndio tulikupigia kura mingi, tulikupigia milioni 8 na William Ruto alipata milioni 3. Usianze kudharau sisi kama wananchi. Mkiungana na yeye mtaenda mapema na yeye. Wajaluo wamekasirika. Kila mahali nikipita Wajaluo wamesema utawaangusha. Hata Wakenya kwa jumla, Wakenya wote wamekataa. Wamesema ukiungana na William Ruto utaenda nyumbani mapema, ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Wewe ni mzee, vile unaendelea kusanya maoni, usisanye maoni baadaye ukuje tuambie mmeungana na William Ruto. Hiyo itakubalika kabisa hata kidogo. Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee wa heshima na hatutaki muungane na vile huyo jamaa alikuwa anatupia tia kazi, alikuwa anapiga wale ambao walikuwa wanakutetea. Ukiungana na yeye Raila Amolo Odinga, mtaenda na yeye mapema sana. Saa 12 mtaenda na yeye. Wewe utaenda Bondo na hiyo wheelbarrow yenye alikutengenezea, na yeye ataenda Sugoi na hiyo wheelbarrow, kwa sababu ametengeneza wheelbarrow zenye zinawasababisha. Asante sana Wakenya wenzangu.
Kwa watumishi wa makanisa ambaye hata mimi ni mtumishi wa Mungu. Inaenda kwa hii kanisa ambaye bwana Mr. Ruto alitembelea hii Sunday akaenda kutoa huko pesa. Kitu ya kwanza nitasema hivi ya kwanza kabisa. Sisi hatukukatashi Ruto kutoa pesa. Hiyo pesa toa tu.